ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Ayuha sadatul kiram, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtukufu wetu wa daraja mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na masahaba wake kwa ujumla. Nizirejeshe tena shukurani zangu kwa mara nyingine kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujaalia na kutuwezesha na kutupa taufiki kuweza kukutana mahala hapa kwa lengo la kumwelekea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dua. Huu si ujanja wetu na wala si nguvu zetu na wala si utashi wetu, bali ni mapenzi yake yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo kwetu sisi ni fahari na huhisi tumepata neema kubwa, ambapo sasa ni wajibu kila mmoja amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Jambo mnalolifanya ni jambo kubwa sana la kufika kwenye dua, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amembashiria yule mtu ambaye amepewa ilhamu ya kuomba dua annahu minal marhumin, kwamba mtu huyo ni miongoni mwa waliorehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana ya kurehemewa na Allah si kwamba umekufa sasa watu wanakurehemu. Maana ya kurehemewa na Allah ni kuhurumiwa na Allah. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam bashara ar-rajula alladhi ulhima ad-du'a annahu minal marhumin, amembashiria yule mtu ambaye kapewa ilhamu na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuomba dua kwamba huyo ni miongoni mwa watu waliohurumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo basi kila mmoja ajihesabu hapa alipo ya kwamba amepata huruma ya Allah. Na ukishapata huruma ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hawezi kukutupa lolote. Ukinyanyua mikono ukamweleza Allah Subhanahu wa Ta'ala anatekeleza, kwa sababu uko katika huruma yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man futiha lahu minkum babu duai futihat lahu abwabu rahma, yoyote atakaye funguliwa mlango wa kuomba dua basi atafunguliwa milango ya rehma. Ndio maana tunasema nyinyi mmepata rehma kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man futiha lahu Minkum babu rahma, yoyote miongoni mwenu atakayefunguliwa mlango wa kuomba dua, man futiha lahu minkum babu dua futihat lahu abwabu rahma, basi mtu huyo atafunguliwa milango ya rehma. Wa annahu mahfudhun bihifdhi llahi subhanahu wa ta'ala, na yoyote aliyepewa ilhamu ya kuomba dua, yeye yuko katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa mar'iyun bi ri'ayati llah, na yuko chini ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takunu baina yadaihi, tena ulinzi ambao utakuwa mbele yake. Kasilahi alladhi yuqatilu bihi al-a'da, kama silaha anayoitumia kupigana dhidi ya maadui zake. Kwa hiyo dua ni silaha, dua ni ulinzi. Unapoomba dua unakuwa chini ya hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ad-du'a silahul mu'min, dua ni silaha ya mu'min. Wa imadu dini, na ndiyo kiguzo cha dini. Wa nuru samawati wal ardi, na dua ni nuru ya mbingu na ardhi. Dua ikishakuwa ni nuru ya mbingu na ardhi, ndiyo inayokuangazia kwenye mambo yako yote. Itakuangazia katika mambo yako ya mali, itakuangazia katika mambo yako ya biashara, itakuangazia katika mambo yako ya ndoa, itakuangazia katika mambo yako ya kazi, na hata yale mambo ambayo ni muamalatu baina nnas, ni matendeano ya kazi yaliyoko baina yako wewe na watu wengine. Dua inakuwa ni nuru samawati wal ardi, ndiyo mwanga wa kukuangazia wewe yale mambo yaliyoko baina ya mbingu na ardhi. Na ndio maana bado nakupongezeni kwamba mmefanya jambo kubwa sana. Kikao hiki ni kikao kikubwa, ni kikao kitukufu, kina kheri nyingi. Ni kwamba tu mambo yako kwenye ghaibu, yako kwenye siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayejua kesho atafikwa na nini. Lakini lau tungekuwa tunaonyeshwa yale mambo ambayo yamepangwa yatufike kesho, lakini kwa msaada wa dua yakaondoshwa, basi mtu angeheshimu dua. Maki wewe muombaji unaweza ukahisi kama vile hufanikiwi, lakini kumbe unafanikiwa pakubwa sana. Huonyeshwi tu kwamba ilikuwa imepangwa nini kesho ikufike, huonyeshwi. Lakini lau ungekuwa unaonyeshwa kwamba kesho utafikwa na madhila gani, lakini kupitia dua Allah Subhanahu wa Ta'ala ameondosha hayo madhila, ungekiheshimu kikao hiki. Na ndio maana nasema nyinyi mnaokuja Ijumaa, Jumamosi na Jumapili mnafanya jambo kubwa sana. Na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayaondosha mabalaa mlionayo, tusemeni amin.
Amina.
Lakini atayazuia yale mabalaa ambayo hayajakufikeni ili yasipate kukufikeni, tusemeni amin.
Amina.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min muslim yad'u bid'awatin laysa fiha ithmun wala qati'atu rahimi illa a'tahu Allahu biha ihda thalathi. Hakuna Muislamu yoyote au mtu yoyote atakayemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua kukawa hakuna ndani yake dhambi wala suala la kukata udugu, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa moja ya mambo matatu. Yasikilize haya mambo matatu. Ukiomba dua unaweza ukapewa moja ya mambo matatu. Jambo la kwanza, Mtume anasema imma an yuajjila lahu da'watahu, imma Mwenyezi Mungu anaweza akamharakishia maombi yake pale tu anaponyanyua mikono, kabla hata hajaishusha tayari Allah anaweza kawa amempa lile analolihitaji. Hiyo ni hali ya kwanza. Wapo watu ambao wakiomba vizuri kwa unyenyekevu, wakiwa na ikhlasi, Wakimwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja kabla ya kunyanyua mikono yao, wapo ambao tayari wanajibiwa. Inategemea umejibwaga vipi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umejitupa vipi kwa Mwenyezi Mungu, umejigaragaza vipi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo imma an yuajila lahu da'watahu, hali ya kwanza Mwenyezi Mungu anaweza akakuharakishia maombi yako pale pale tu unapoomba na majibu yanapatikana. Lakini hali ya pili, wa imma an yudakhiraha lahu fil akhirah, unaweza ukaomba lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakutunzia hayo majibu, akaja akakulipa akhira. Hii hali ya pili wengi hatuipendi. Mtu anataka ale kesho, alafu anaambiwa majibu yake yametunzwa mpaka kiyama. Wengi hawapendi hii. Lakini pia wapo watu ambao wanajibiwa kwa hali hii. Lakini sisi tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe kwenye kundi hili la kwanza hili la kujibiwa dua zetu pale tu tunapokuwa tumeomba. Tusemeni amin. Amin. Lakini hali ya tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha, imma Mwenyezi Mungu anaweza akakuondolea mabalaa yanayolingana na ukubwa wa dua ulioiomba. Ndio maana tunapotaka kufanya dua kubwa huwa tunahamasishana watu washiriki, kwa sababu dua ikiwa kubwa na yale mabalaa yatakayoondoshwa pia na yenyewe huwa ni makubwa. Wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha, Mwenyezi Mungu anaweza akamuondolea ubaya unaolingana na dua aliyoiomba. Na mimi nataraji tarehe 17 Mwenyezi Mungu anakwenda kutuondoshea mabalaa kulingana na ukubwa wa dua tutakayoiomba. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Mtume alipowaambia Mwenyezi Mungu huwa anaondosha mabalaa kulingana na ukubwa wa dua anayoiomba mtu, masahaba wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idhan nukthira ya Rasulullah, ikiwa ni hivyo basi tufanye wingi wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Waliposema hivyo, Mtume akawaambia Allahu akthar, nyinyi mkifanya wingi na yeye Mwenyezi Mungu anazidisha. Kadiri utakavyozidisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo pia majibu yake yanakuwa ni makubwa zaidi. Wadu'a yanfa'u mimma nazala, na dua ina msaada mkubwa wa kuliondoa lile balaa ambalo tayari limeshuka, wa mimma lam yanzil, na lile balaa ambalo halijashuka. Kama tuna mabalaa, maradhi, ugumu katika mali, ugumu katika biashara, ugumu katika ndoa, ugumu katika kazi, muamalatu ulioko baina yetu sisi na watu wengine umekuwa ni shida, dua ina uwezo wa kuyaondosha haya. Tukafungukiwa katika mali, tukafungukiwa katika biashara, tukafungukiwa katika ndoa, katika kazi, matendeano yaliyoko baina yetu sisi na jamii nyingine. Dua ina uwezo wa kuondosha mabalaa tukafanikiwa. Lakini pia kama kesho, wiki ijayo, mwezi ujao, mwaka ujao, kuna mabalaa ambayo yamepangwa yatufike, kwa msaada wa dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayazuia yale mabalaa yasitufike. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha rahimun karimun, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma, ni mkarimu sana. Yastahi min abdihi an yarfa'a ilayhi yadayhi, anamuonea haya mja wake pindi anaponyanyua mikono yake. Thumma la yad'u fihima khaira, kisha ile mikono aishushe, hakuweka chochote katika ile mikono, yani asiweke kheri yoyote katika ile mikono. Mwenyezi Mungu anamuonea haya mja wake. Yani leo hapa tunapokuwepo alafu tunanyanyua mikono tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kuomba aondoshe maradhi anaomba, mwenye kuomba afungukiwe mali anaomba, mwenye kuomba afanikiwe biashara anaomba, mwenye kuomba afanikiwe ndoa anaomba, halafu eti ashushe mikono, Mwenyezi Mungu hakuweka kheri yoyote. Mungu anamuonea haya mja huyo.
Ni basi tu watu wanakuja hapa hawana uhakika, hawana imani kwamba watajibiwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu mkiwa na uhakika kuwa mtajibiwa. Fa inna Allaha la yastajibu duaa qalbi ghafilillah, Mwenyezi Mungu haijibu dua ya yule mtu ambaye moyo wake umemsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe mwenyewe jifanyie tathmini hapo ulipo, unaomba dua hali ya kuwa una uhakika utajibiwa? Ikiwa unaomba dua hauna uhakika juu ya hilo, basi dua yako ni habaa manthura, ni sawasawa na vumbi lenye kupeperushwa na upepo. Huna uhakika kama utajibiwa bana. Kwa nini? Muombe Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa na uhakika kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anakwenda kukujibu. Lakini dua ina masharti yake. Sharti ikikosekana, majibu pia huwa yanakosekana. Ukisikia kitu kinaitwa sharti, ni kile ambacho kinalazimisha kutokuwepo kwake kukosekana kwa kitu kingine. Ma yalzamu min adamihi al-adamu lidhatihi, ni kile ambacho kinalazimisha kukosekana kwa kitu hicho na kitu kingine kikosekane. Kukosekana kwa sharti ya dua ni kukosekana kwa majibu ya dua, lazima mjue hivyo. Sasa ukienda kwa mganga wa kienyeji huwa kuna masharti hayo, na ndio maana kuna watu wengine badala ya kufanikiwa wanakwenda kuzidisha madhara, kwa sababu kwa mganga wa kienyeji kuna masharti ya kishirikina tu, hayatokani na Qur'ani na Sunna. Sharti la kwanza ili dua yako ijibiwe, al-ikhlas. Maana ya ikhlasi ni wewe kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja, usimchanganye Allah na kitu kingine, ikaonekana kuna vitu vingine unavitegemea pamoja na Allah, hapo utakuwa hauna ikhlas. Hata tunapokuagizeni leteni ndizi, leteni mishumaa, imani yako isiwe ni ile mishumaa. Imani yako ikiwa ni ile mishumaa, tayari wewe umekosa ikhlas. Imani yako ikiwa ni ile ndizi, tayari umekosa ikhlasi. Hata ukienda hospitali imani yako ikawa ni metakelfin au ciprofloxacin au mseto, imani yako ikawa ni pale, sio Allah, tayari umekosea sharti la kujitibia. Lazima uwe na ikhlas. Yaani wewe mtazame Allah subhanahu wa ta'ala, usitazame vitu vingine. Vitu vingine iwe ni sababu minal asbabi, ni sababu tu miongoni mwa sababu basi, lakini muelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ndilo sharti la kwanza. Wala usimtazame mimi. Mimi ni kiunganishi chako tu baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi naomba dua, wewe unasema amin. Napomwambia Mwenyezi Mungu Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, e Mwenyezi Mungu tupe hapa duniani wema na akhera utupe wema. Mimi nikisema hivyo, wewe ukiitikia amin, maana yake e Mwenyezi Mungu tunakuomba utukubalie dua yetu. Kwa mimi na nyinyi sote tumeshirikiana kumwomba nani? Kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usinitazame mimi. Mimi nikisema maneno wewe ukaitikia amin, tumeshirikiana sote. Kwa lazima uitengeneze nia yako kama ambavyo mimi naitengeneza nia, ili iwe ni sababu ya kujibiwa dua yetu. Kwa hiyo sharti la kwanza al-ikhlas, na nimekufafanulieni ikhlasi ni nini. Mwenyezi Mungu anasema wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa ila wameamrishwa wamwabudu Allah hali ya kuwa ni wenye kumtakasia yeye dini. Kumtakasia dini Allah ndio ikhlasi yenyewe. Hata ibada unapokwenda kuifanya ibada hii hii ya sala, kama hauna ikhlasi, wewe unakwenda ili watu wakuone tu kwamba na mimi naenda kuswali, ile swala yako haikubaliwi mbele ya Allah kwa sababu umekosea sharti. Hata saumu yako, ukifunga saumu wataka kujionyesha kwa watu, sidhani kama saumu yako inakubalika kwa sababu huna ikhlasi wewe.
Kuna mtu mwingine anafunga ili watu wamuone, akikaa mbele za watu basi atatema mate huyo. Wanamuuliza nini? Ah, nimefunga bwana. Yani ni ria tu, hana ikhlas. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Lakini kuna mtu mwingine anatoa sadaka watu wamuone anatoa sana, kwa siri yeye hawezi, isipokuwa wanapokuwa watu wengi ndio sasa ajiwatoa ili watu wamuone. Kwa hiyo ana ikhlasi katika ibada hiyo. Na dua ndivyo ilivyo, unatakiwa uwe na ikhlasi, ndiyo sharti ya kwanza. Lakini sharti ya pili, itabatul maakal, ni kula vyakula vizuri, ni kula vyakula vizuri na vinywaji vya halali. Kuna mtu mwingine ni mlevi, kisha ananyanyua mikono yuaomba dua, chakula chake cha haramu. Ndio yule mtu ambaye anakula chakula cha haramu na yeye mwenyewe amezaliwa kwa haramu na amelelewa kwa haramu, mavazi yake ya haramu, kisha ananyanyua mikono kwa Allah anaomba, anna yustajabu. Mtume anasema atajibiwaje huyo? Kwa hiyo miongoni mwa masharti itabatul maakal, ni kula vyakula vizuri vya halali, usile haramu. Kwa hiyo lazima ujikague katika hilo pia, kwa sababu ukishajikagua katika hilo ukawa uko salama, Allah atakufungulia riziki kwa upande mwingine, na hiyo riziki ya haramu tena hutoitumia. Lakini sharti la tatu, ambapo wengi tunaikosea hii sharti, hudhurul qalbi, ni kuhudhurisha moyo pale unapokuwa unaomba dua, moyo wako uwe hapo. Ya Rabbi, wewe na shida zako, wewe na Mwenyezi Mungu, wewe na shida zako, wewe na Mwenyezi Mungu. Moyo wako uwe pale kwenye dua, sio mtu mwingine yuko hapa lakini fikra ziko kwingine, kidogo kashika simu, anachati, hana habari kabisa. Mara mtoto kalia, ametoa ziwa, anamnyonyesha. Yaani yeye nafsi yake haiko hapa, moyo wake haupo hapa. Unakosea sharti wewe. Sharti ya tatu, hudhurul qalbi, ni kuuhudhurisha moyo, uwe mahala hapa, uwe mtulivu. Wakati mwingine mtakuwa mnawalaumu wasoma dua, kumbe wakoseaji ni nyinyi wenyewe, mnakosea. Lakini sharti la nne, addu'a bil khairi, ni kuomba dua ya kheri. Usimwombee mwenzio apatwe na mabaya, aharibikiwe ndoa, biashara imuharibikie, afukuzwe kazi. Omba dua ya kheri, jiombee mwenyewe. Na kama unataka kumwombea mabaya, wewe sema hivi: e Mwenyezi Mungu, kwa dua hii yoyote atakayenikusudia na mabaya, e Mwenyezi Mungu, naomba utoe hukumu. Sasa huyo atakuwa amejileta mwenyewe, lakini usije kwa kumkusudia hapa moja kwa moja mwenzio, utakuwa umekosea masharti ya kuomba dua. Lakini wa adamul istijal, na kuto kutaka haraka majibu. Kuna mtu mwingine eti kaja kaomba siku moja, alafu kesho, shekhe, mbona mimi bana mambo yangu bado, eti ataka haraka. Adamul istijal ni kuto kutaka haraka. Mtu yoyote anayeomba alafu anataka ajibiwe pale pale, huyo amekosea sharti miongoni mwa masharti ya kuomba dua. Ukijibiwa pale pale, wewe sema alhamdulillah, lakini wewe sasa usilazimishe ukataka majibu ya papo kwa hapo, utakuwa umekosea. Lakini dua hizi jamani zina adabu. Kama ambavyo wewe unatakiwa uonyeshe adabu kwa mzazi wako, kadhalika unatakiwa uonyeshe adabu ma Allahi subhanahu wa ta'ala, pamoja na Allah. Unatakiwa uonyeshe adabu pamoja na Allah, au unapokuwa unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Adabu ya kwanza, athanau ala Allah. Kwanza unapotaka kuomba dua lazima umsifie Mwenyezi Mungu. Athanau ala Allah qabla dua, ni kumsifia Mwenyezi Mungu kabla ya kuomba dua bwana. Na ndio maana sisi tunafungua dua zetu kwa surati al-Fatiha, kwa sababu surati al-Fatiha inamsifia Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote ni za Mwenyezi Mungu, mlezi wa walimwengu wote.
Ar-Rahmanir Rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, bado ni sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maliki Yaumiddini, mfalme wa siku ya malipo. Zote hizi ni sifa. Kwa tunazifungua dua zetu kwa surati al-Fatiha. Na ndio maana nikasema mimi ni muongozaji wa dua kwa sababu ninayo maarifa ya kuomba dua. Kuna mtu mwingine ukienda yeye ataifungua tu dua yake kavukavu bila kuleta thanaa ala Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila kumsifia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini miongoni mwa adabu za kuomba dua, as-salatu ala nabii, ni kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tu tunasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tunamtakia rehema Mtume wote kwa pamoja. Ni katika adabu za kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dua yoyote iliyotanguliwa na salatu ala nabi, dua hii huwa haina pazia, moja kwa moja inarufaishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na majibu yake yanakuwa ni ya haraka mno. Lakini adabu nyingine, husnu dhanni billah, ni kumdhania vizuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na dhana mbaya kwa Allah kwamba anakuonea, maana kuna baadhi ya watu wengine ukishapatwa na mtihani, kila mwaka ni mimi tu, nimemkosea nini Mungu? Hii ni dhana mbaya hii. Mwenyezi Mungu hakuonei wewe. Husnu dhanni billah ni kumdhania vizuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama kakupa mtihani, wewe ona kwamba kupata huo mtihani ni stahiki yako. Mwenyezi Mungu anakupenda, anakujaribu ili aone subira yako. Kwa hiyo husnu dhanni billah ni kumdhania vizuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini adabu nyingine, al-azmu fil mas'ala, ni kuazimia katika kile unachokiomba. Maana kuna mtu mwingine anakuja hapa hajui anakuja kuomba nini. Wapo watu kama hao. Ukimuuliza, wewe umekuja hapa kwenye dua unaomba nini? Mimi nimekuja tu. Yaani hana jambo maalum ambalo amekuja kumlilia kwalo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unakosa adabu ya dua. Kweli utaomba, lakini unakuwa umepungukiwa. Moja miongoni mwa adabu za dua, al-azmu fil mas'ala, ni kuazimia katika hayo maombi. Unaazimia kitu gani? Mimi nakwenda kwenye dua lakini naazimia nipate ndoa, naazimia Allah niponye maradhi, naazimia nifungukiwe katika biashara. Al-azmu fil mas'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema fa idha azamta fatawakkal ala Allah, unapoazimia jambo mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kilichotangulia kutajwa hapa ni nini? Al-azmu ni kuazimia kwanza. Ukishaazimia ndio unamtegemea nani? Unamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usianze kwanza kumtegemea Allah, hujui unamtegemea kwa jambo gani. Utakuwa umepungukiwa moja miongoni mwa adabu za dua. Lakini ad-du'a thalatha ni kuomba dua mara tatu tatu, ni adabu. Usiombe tu mara moja alafu kenda, rudia mara tatu. Hata mtu yoyote akikuomba, tufanye mfano tu kwetu sisi, kakuomba mtu mara ya kwanza, unaweza usichukulie umuhimu. Kakuomba mara ya pili, kidogo azma inaanza kunyanyuka, kweli ana shida huyu bwana eh. Akiomba mara tatu, huyu ana haki ya kupewa. Ni kuomba dua mara tatu tatu. Unaomba mara moja tu kana kwamba huna shida. Jifanyie tathmini hata wewe, mtu akikuomba mara moja unaweza ukapuuza. Karudia tena, kumbe ana shida. Akirudia mara ya tatu, kwetu sisi huwa tunaona kero. Bora nimpe bwana, imeshakuwa kero sasa. Kuna jamaa mmoja, Mwenyezi Mungu amrehemu, ni marhum. Yeye alikuwa akienda kuombwa. Maana sifa ya kuombwa ni ya Mungu tu. Binadamu ukimuomba sana yeye huwa anachukia, lakini Mungu ukimuomba sana yeye anafurahi. Jamaa mmoja yeye alikuwa hapendi kuombwa. Siku moja kaja bwana akamuomba siku ya kwanza, akamwambia njoo saa fulani. Ile saa fulani akaenda akaomba pia, njoo kesho bwana. Alipoenda ile kesho, mbona unaniganda kama swala bwana?
Yaani yeye anaona eti swala inamganda mwanadamu. Maana shai swala ya dhuhuri kidogo tu la asiri, kidogo tu magharibi, kidogo tu isha. Sasa imekuwa shida sasa, unaniganda kama swala bwana. Kwa hiyo mwenye sifa ya kuomba ni nani? Ya kuomba ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu bwana pamoja na kwamba alisema unaniganda kama swala, lakini alitoa akampa. Sasa kapewa kwa sababu gani? Kwa sababu kaomba, kaomba, kaomba. Lakini kwa Allah sio hivyo. Allah yeye ukimuomba ndio anafurahi. Na wakati mwingine anakucheleweshea ili umuombe. Yeye anapokuona wewe unanyenyekea, unaomba kila siku, yeye anaona raha. Na ndio maana kuna mtu mwingine akiomba akiomba hapati, siku akiacha tu Mungu anampa. Siku akiacha tu Mungu anampa. Kwa nini amepewa baada ya kuacha? Kwa sababu Mungu alikuwa anataka kutazama na anafurahi pale unapomuomba. Kwa hiyo anaona nikimpa huyu hataomba tena huyu. Hebu ngoja nimwache, kwa sababu Mungu ishakuona wewe kwamba huyu mimi ananiomba kwa sababu tu si hajapata, lakini nishampa huyu haombi. Sasa anakuwa anakuchelewesha chelewesha ili uombe uwe katika ibada. Siku unasema nimeomba sana baba, mimi siendi tena. Unaona Mungu anakupa. Sasa msifanye hivyo, wewe omba tu siku zote. Mimi kuna jambo nilikuwa naomba miaka 10 sipewi bana, mpaka nikasahau, lakini nikiwa katika kuomba iko siku nikapewa. Kumbe hiki ndio nilikuwa nikihangaikia miaka 10. Kwa hiyo addu'a thalatha ni kuomba dua kwa kurudia rudia mara tatu tatu. Omba ya kwanza, omba ya pili, omba ya tatu. Na ndio maana sisi kuna baadhi ya dua zetu tunarudia mara 11, mara 21, mara 41. Tunasema hivyo, tunarudia rudia ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aone kwamba maombi yetu sisi tunajali, tuna umuhimu, tunachukulia umuhimu ili aweze kutujibu. Ni katika adabu za dua, sio kwamba ukiomba mara moja hujibiwi. Ni katika adabu za nini? Za dua. Lakini addu'a bijawami'il kalimi ni kuomba dua fupi lakini imekusanya mambo mengi. Zipo dua kama hizo, ni fupi lakini imekusanya mambo mengi. Nitakupeni mfano. Ukishasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, e Mwenyezi Mungu tupe duniani mambo mazuri na akhera utupe mambo mazuri. Hivi mambo mazuri ya duniani wewe unaweza ukahesabu? Uone kwamba ukishasema nipe mambo mazuri umekusanya kila lililo zuri. Afya ni kitu kizuri, kupata pesa ni kitu kizuri, kufungukiwa katika biashara ni kitu kizuri, kufungukiwa katika ndoa ni jambo zuri, kufungukiwa katika kazi ni jambo zuri. Sasa wewe unakuwa umekusanya, umeomba mambo mazuri, kuliko ukisema tu Mwenyezi Mungu mimi nakuomba unifungulie biashara. Atakufungulia biashara kweli, lakini unanyimwa afya ya kufanya biashara. Naomba nipate mume, atakupa mume kweli, lakini anakunyima afya ya kumhudumia mume. Kila siku wewe unashtakia tu afya, mgogoro. Unaomba kazi, Mwenyezi Mungu anakupa kazi, lakini anakunyima afya ya kufanya kazi. Lakini ukisema naomba unipe duniani mambo mazuri, kuna afya, kuna mali umo, kuna biashara, kuna ndoa, kuna mambo chungu mzima ambayo ni mazuri. Kwa hiyo miongoni mwa adabu za kuomba dua ni kutumia maneno mafupi lakini yakawa yana maana pana. Tunaposema kutumia maneno mafupi hatumaanishi eti dua ndio iwe fupi. Dua inaweza ikawa ni ya masaa matatu, lakini kila unapomuomba Allah lile neno linakusanya mambo mengi, linakuwa ni fupi lakini linakusanya mambo mengi. Tuko pamoja eh? Adai yabda'u nafsahu, miongoni mwa adabu za kumwomba Allah, yule muombaji aanze kwanza kujiombea yeye mwenyewe, kisha ndio amuombee mtu mwingine. Al-aqilu man yabda'u bi shu'uni nafsihi qabla an yadkhula fi shu'uni ghairihi, mwenye akili ni yule mtu ambaye anaanza na jambo lile linalomhusu kabla ya jambo lisilomhusu. Kwa hiyo unaanza mwenyewe kujiombea, kisha baadaye unamwombea na ndugu yako.
Sawa sawa, eh? Hiyo ni katika adabu ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ayudhhira da'i tadarrua wal khushu'a hala da'watihi, yule muombaji pia anatakiwa adhihirishe unyenyekevu katika hali ya kuomba kwake dua. Uwe ni mnyenyekevu, ambapo wengi mimi huwa nawaona hapa wengi tu hawana unyenyekevu wa hali yote, wa aina yote. Unyenyekevu haupo kabisa. Unamuona kabisa mtu ile appearance yake kwamba hana unyenyekevu. Sio wote, lakini wako watu ukimtazama unamwona hivi kweli huyu ananyenyekea, ana shida ya kujibiwa, unamuona hana hali hiyo. Watu kama hao wapo. Kwa hiyo lazima udhihirishe khushui na unyenyekevu wakati wa kuomba kwako dua. Lakini miongoni mwa adabu za kuomba dua, bastu yadaihi wa rafu'uha hadhwa mankubaihi, ni kunyanyua mikono na kuiweka sawa sawa ya mabega yako. Sasa watu huwa wananyanyua, maanake hiyo ndiyo sura ya kuomba dua, sura ya uombaji. Sio unakwenda kwa mtu unamuomba umeweka mikono mfukoni, eh? Yaani unaonaje ukienda kumuomba mtu kitu mikono umeiweka mfukoni, atakujibu eh? Adabu za kuomba ni kunyanyua mikono. Na hii mimi nimewahi kumuona mmoja tu tena zamani kule Nera, kuna mmoja anaitwa Shakila, yeye ndo alikuwa ananyanyua tena anapiga na magoti zamani. Wengi mtu anaona uvivu, hata msikitini watu wanaona dua inaomba mtu kashusha mikono, hana habari kabisa. Sio adabu za kuomba. Adabu za kuomba kunyanyua mikono. Walwudhuu, na kushika udhu. Ukiwa wewe hauko katika ada yako, ni vizuri ukatawadha. Ukiwa kwenye ada unaruhusiwa, kwa sababu hiyo ni dharura. Ukiwa hauko kwenye ada, shika udhu, kaa. Labda vingine uwe ni mgonjwa, maana kuna watu wengine ni wagonjwa, ni gesi tu, hawezi kukaa dakika 5, lazima apumue. Sasa huo ni ugonjwa, hiyo pia ni dharura inahesabika hiyo. Lakini kama huna dharura, ni vizuri unautunza udhu wako kuanzia mwanzo wa dua mpaka mwisho wa dua. Wa istiqbalu alqibla, na kuelekea qibla ni katika adabu za kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna khairal majalis mastuqbila alqibla, hakika mkao uliokuwa mzuri ni ule ambao mtu anakaa hali ya kuwa ameelekea qibla. Huo ni mkao mzuri sana, ni katika adabu za kumwomba Allah. Hii haimaanishi ukielekea kwingine ndio huwezi kujibiwa, ila iwe ni vizuri zaidi kwako wewe kujibiwa uelekee qibla. Mtu asije kusema mbona tunakuelekea wewe Sheikh. Ni vizuri zaidi kuelekea qibla, na ndio maana kuna dua nyingine huwa tunasema elekeeni kule. Ni katika adabu za kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waljuthu ala rakbi, na kupiga magoti ni katika adabu za kumuomba Allah. Kama dada yangu Shakila zamani alikuwa anapiga magoti na ndio hata mkao ambao Jibrili na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliwahi kukaa wakati ule Mtume anafundishwa na Jibril ile misingi mitatu ile. Anafundishwa Uislamu, anafundishwa imani, anafundishwa ihsan. Mkao ndio ulikuwa huo bwana. Ni katika adabu za kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kuna nyakati za kuomba dua. Zipo nyakati za kuomba dua. Hizi vizuri nazo muzijue. Kwanza, addu'a fi lailatil qadri, ni kuomba dua katika ule usiku wenye cheo ambao unapatikana siku moja tu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hizo ni nyakati za kujibiwa hizo. Ukiomba siku, ukapata hiyo siku, dua yako ni makbul inda Allah. Wa fil witri min layali al-ashri al-awakhir min Ramadhan, na kuomba dua katika witri, kuomba dua katika witri katika mausiku ya 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Dua hizo huwa zinajibiwa sana. Wa fi jawfi laili, na katikati ya usiku, mida ya saa 7 hivi saa 8, unaacha usingizi wako, unashika udhu, unasali, kisha unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni katika vipindi vya kujibiwa dua. Wa yaumu Arafa minasana, na ile siku ya Arafa katika mwaka, ile siku moja tu ya Arafa, mahujaji wamesimama katika viwanja vya Arafa, wewe ukiomba dua unajibiwa. Wa Ramadhani minashuhuri, na katika miezi, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kujibiwa dua. Wa yaumul jumaa minal usbu'i, na katika wiki imechaguliwa siku moja tu ya Ijumaa ni siku ya kujibiwa dua. Japo siku ya Ijumaa huwa tunadharau kuja hapa, lakini katika wiki imechaguliwa siku moja hiyo ya Ijumaa ya kujibiwa dua. Kwenye mwezi umechaguliwa mwezi mmoja wa Ramadhani tu katika mwaka. Yaani katika mwezi ni mwezi wa Ramadhani. Katika mwaka imechaguliwa siku moja ambayo ni siku ya Arafa. Kwa hiyo siku ya Ijumaa pia ni siku ya kujibiwa dua. Tena kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, saatul ijaba, saa ya majibu inapatikana baada salati al-asri wa qabla ghurubi shams, baada ya swala ya al-asri na kabla ya kuzama kwa jua. Tena na yeye akasema hususan akhir saati baada al-asri, hasa hasa lile saa la mwisho baada ya swala ya al-asri, lile saa la mwisho. Na ndio sisi huwa tunalitafuta hapa kila siku ya Ijumaa. Lakini vile vile miongoni mwa adabu za kuomba dua, inda shurbi ma'u Zamzam, pale unapokunywa maji ya Zamzam omba dua, usiyafakamie tu maji ya Zamzam, yashike hivi maji ya Zamzam. Sasa muombe Allah. Tena ikibidi piga fundo, bakisha kidogo, halafu muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tunaambiwa tuombe dua wakati tunakunywa maji ya Zamzam? Kwa sababu Mtume anasema ma'u zamzama lima shuriba lahu, maji ya Zamzamu yanafanya kazi kulingana na nia ya yule mwenye kuyatumia. Ukiyatumia kwa maradhi yanakwenda kuponya maradhi. Ukiyatumia kwa ajili ya kutia nuru mwili wako yatatia nuru. Ukiyatumia kwa ajili ya biashara utafanikiwa. Ukiyatumia kwa ajili ya mali utafanikiwa. Ma'u zamzama lima shuriba lahu, yanafanya kazi kulingana na nia ya mtumiaji. Ndio maana hapa tukaambiwa miongoni mwa nyakati za kujibiwa dua ni kile kipindi mtu anapokunywa maji ya Zamzam. Sasa kama maji ya Zamzam hujayapata, basi hata maji yaliyosomewa Qur'ani, maji yanayotokana na maandishi ya Qur'ani, kombe hizi. Ndio maana mara nyingi sana tunapenda kukupeni wakati wa dua mtu aombe alafu anywe. Tunafanya kiasi. Uislamu si mgumu kihivyo. Lakini pia miongoni mwa nyakati za kuomba dua na kujibiwa, duaul madhlum, ni dua ya mwenye kudhulumiwa. Na mimi naamini wengi humu tumedhulumiwa. Wengi humu tumefanya nini? Tumedhulumiwa. Wapo waliodhulumiwa afya, wapo waliodhulumiwa ndoa, wapo waliodhulumiwa biashara. Maana mchawi anapokuroga kakudhulumu, maskini ya Mungu. Na Mtume anasema ittaqu da'watal madhlum fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab. Ogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa. Dua ya mwenye kudhulumiwa haina baina yake yeye na baina ya Mwenyezi Mungu pazia. Aliyedhulumiwa akiomba dua moja kwa moja inajibiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wakati wa kudhulumiwa ni wakati wa kujibiwa. Yani kwa mtu aliyodhulumiwa akiomba dua kipindi hicho dua yake inakuwa ni makbul inda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa inda nuzuli al-matar, na wakati mvua inanyesha. Ndio Sheikh Makarama aliwaeleza juzi, kuna mtu mwingine akishaona wingu limetanda hana haja ya kuja kwenye dua, anaona mvua itanyesha. Lakini tunaambiwa inda nuzuli al-matar, nyakati za kujibiwa dua ni pale mvua inapokuwa inashuka. Sasa we pale ndio unatakiwa ukazane Kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa inda nidai lisalawati almaktuba, na inapotoka adhana ukiomba dua unajibiwa. Wa baina aladhani wal iqama, na ule muda ulio katikati ya adhana na iqama. Adhana ishatoka, iqama haijatoka, hapa katikati ukaomba dua unajibiwa. Addu'a ba'da thanai ala Allahi, kuomba dua baada ya kumsifia Mwenyezi Mungu. Wa baada salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na baada ya kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa inda du'a llahi biismihi al-a'zam, na wakati wa kumwomba Mungu kwa kulitumia jina lake kubwa. Na hapa ndipo nilipokuwa ninapataka. Wa du'a llahi azza wa jalla biismihi al-a'zam, na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kulitumia jina lake kubwa zaidi. Na mimi sijalitaja toka nimeanza kufanya semina, sijalitaja. Ukilitaka kulijua njoo, kuna taratibu mimi nitakupa, nitakujulisha hili ni jina kubwa zaidi la Allah Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake. Na si kwamba utapewa bure, hautopewa bure. Ndio maana silitaji, nasema tu faida tu ismillahi al-azam, kulipatia faida jina kubwa zaidi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini silisemi. Ila wanawazuoni walifanya utafiti na uchunguzi, limepatikanwa, lipo. Mwenyezi Mungu hawezi kusema walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, muombeni kupitia majina hayo, halafu jina lake lilokuwa kubwa zaidi alifiche. Haiwezekani. Sasa miongoni mwa nyakati za kujibiwa dua ni pale mtu atakapoomba kwa kulitumia jina kubwa zaidi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi idha du'iya bihi ajaba, jina ambalo akiombwa kwalo Allah Subhanahu wa Ta'ala hujibu. Wa idha suila bihi a'ta, yani akiombwa yeye hujibu, lakini pindi anapoulizwa kwalo hutoa kwa jina hilo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Ismullahi al-Azam tunalitumia tarehe 17, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia. Lakini kwa sababu hii ni elimu ya tiba, inakwenda kuambatana na mishumaa mingapi? Mishumaa 7. Lakini pia inaambatana na surati Yasin ma'al mubinati 7, pamoja na zile mubini 7. Lakini pia tunayatumia yale majina 7 yalokuwa yameandikwa kwenye Khatam Suleimanu ibn Daudi alayhi salam, na tuliyataja hayo majina: Alfardu, Aljabbaru, Ashakuru, Athabitu, Aldhahiru, Alkhabir, Azzakiyu, majina 7 haya. Kwa hiyo utaona mishumaa 7, mubini 7, majina 7 ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na dua yenyewe inafanyika tarehe 17. Tukasema lazima ushiriki kwa kutoa sadaka 10,000, utapatiwa mishumaa yako 7. Lakini tuandae ceiling board mfano wa hii. Kuna mchoro hapa umechorwa, una vyumba 7 na kila chumba kuna haya majina 7 haya yaliokuwa yameandikwa kwenye Khatam Suleiman ibn Daudi. Kwa hiyo kila chumba kimoja utasimamisha mshumaa. Kila mshumaa utasimama kwenye jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaweka mshumaa wa kwanza kwenye jina la Allah Al-Fardu. Utaweka mshumaa wa pili kwenye jina la Allah Al-Jabbar. Utaweka mshumaa wa tatu kwenye jina la Allah Ash-Shakur. Utaweka mshumaa wa nne kwenye jina la Allah Athabitu. Utaweka mshumaa kwenye jina la tano la Allah Adh-Dhahiru. Pia utaweka mshumaa kwenye jina la sita la Allah Al-Khabir, na jina la saba utaweka mshumaa Az-Zakiyu. Tutamuomba Allah kupitia majina haya 7 pia. Walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha. Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi muombeni kupitia majina hayo mazuri. Siku hiyo baada ya kuwa tayari umekwishasimamisha mishumaa yako kwenye mchoro, itasomwa suratu Yasin kuanzia mwanzo mpaka tutafika kwenye mubini ya kwanza. Hicho ni kituo muhimu mno. Tukishafika kwenye hiyo mubini ya kwanza, Wewe unatakiwa pale uweke hili paji lako la uso ardhini, na si paji la uso tu peke yake, na hii mikono yako miwili uiweke ardhini, lakini pia magoti yako yaguse ardhi, na haya matumbo ya nyanda za vidole vyako vya miguu na yenyewe pia yaguse ardhi. Hapo unahesabika kuwa umesujudu. Tazama mambo yalivyo. Kwanza ni mishumaa saba, lakini ni majina saba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia wewe unakwenda kusujudu kwa viungo saba. Paji la uso kiungo cha kwanza cha kusujudia, mikono miwili vinakuwa viungo vitatu, magoti mawili viungo vitano, matumbo mawili ya nyanda za vidole vya miguu viungo saba, mishumaa saba, majina saba, unasujudu kwa viungo saba, na surati Yasin ina mubini saba. Ndio maana tunasema hii ni elimu ya tiba hii. Mtu mwingine anaweza akauliza, mmeutoa wapi utaratibu huu? Ni elimu ya tiba hii, ambapo tunaambiwa asasuhu mabniyu ala tajarubi, msingi wake umejengewa kwenye majaribio. Mambo haya sisi tumeyakuta kwenye vitabu. Mabingwa walobobea katika masala ya tiba walikushafanya utafiti na wakafanya majaribio, na sisi tunaendelea kufanya majaribio na watu wanafanikiwa. Kwa hiyo utakapokuwa umesujudu pale, utamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shida zako akutatulie. Na pale unapokuwa umesujudu wewe unakuwa karibu mno na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wewe umesujudu unasema shida zako, sisi huku tutakuwa tunasoma kalla la tuti'uhu wasjud waqtarib. Kwa nini aya hii inasema wasjud halafu waqtarib? Imeanza sijida kisha jiweke karibu kwa Allah, kwa sababu mtu anaposujudu anakuwa karibu mno na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio tukasema hapo useme shida zako kwa sababu upo karibu na Allah. Sisi tutasema kalla la tuti'uhu wasjud waqtarib kwa idadi maalum ya 11, ya 21 na 41. Ikikamilika idadi tutakwambia nyanyua paji lako la uso. Ukishanyanyua sasa, chukua kiberiti, weka nia sasa. Ewe Mwenyezi Mungu, ninakuelekea wewe na si mshumaa, na kuelekea wewe katika siku njema hii na katika saa hii yenye baraka, na huenda ndio ikawa ni saa ya majibu ya dua yangu. Na kuelekea kwa lipi? Kusudio langu ya Rabbi sio kuuchoma mshumaa huu, jaalia iwe ninayaangamiza matatizo yatokanayo na uchawi, mashaitani, hasadi, vijicho. Utatamka lile unalotaka kuliangamiza linalokusumbua katika maisha. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kuwaweka sawa waume zao au wake zao au wachumba wao, hapo ndipo mahala pia pakunuia. Sichomi mshumaa wala dawa, isipokuwa ninauchoma moyo wa fulani bin fulani kwa mapenzi na mvuto juu yangu mimi fulani bin fulani. Kama unavyoungulika mshumaa huu na kutatarika dawa hii, kadhalika moyo wake uungulike na kutatarika. Presha si presha, ugonjwa wa moyo si ugonjwa wa moyo, bali ni penzi langu mimi ndilo ambalo linasumbua moyo wake, fikra zake, akili zake, matamanio yake. Utulivu haupati kwingine isipokuwa kwangu mimi tu. Chanuia unachoma. Lazima tuwaelekeze, wapo wanaotaka hivyo, tusidanganyane hapa. Wapo wanaotaka hivyo, si wengi wanakuja kule private, tunaona kesi nyingi ni hizo. Sasa kama hukufanikiwa private, hii ni ya mishumaa saba sasa, sio mishumaa mitatu ile ya private, hii ni saba, tena kwa njia ndefu, njia ya uhakika. Hajawahi kufanyiwa hivi yoyote private, njia ndefu hii. Ndio maana tunasema kituo hiki kwa dua hizi za majmuu ina faida kubwa sana, kwa sababu hata dua kama hii kuipata private huwezi kuipata, lakini unaipata hapa kwenye dua za majmuu. Ukishamaliza kunuia unachoma sasa ule mshumaa wa kwanza. Kwa hiyo unaendana na mubini ya kwanza. Ukishachoma pale uliposimika ule mshumaa wa kwanza, kuna jina la Allah Alfardu. Kwa hiyo lile litatajwa sasa kwa idadi maalum. Hii idadi nilisema jana siisemi, ndio password ya dua.
Litatajwa ya fardu, ya fardu, ya fardu, linaendana na mshumaa wa kwanza na mubini ya kwanza kwa idadi yake maalum. Kisha idadi ikikamilika, itaanza tena kusomwa surati Yasini mwanzo mpaka kwenye mubini ya pili. Tukifika pale tutakwambia usujudu tena unuie, na sisi huku tutakuwa tunasema kalla la tuti'uhu wasjudu waqtarib. Ikikamilika idadi tunakwambia nyanyuka. Kisha nyanyuka, chukua sasa kiberiti, nuia tena, washa mshumaa wa pili. Unauwasha ule mshumaa ambao umesimikwa kwenye lile jina la Mwenyezi Mungu Al-Jabbaru. Unauwasha huo tena kwa manuizi. Kwa kuwa umenuiza mshumaa, sasa unamuita Allah kwa jina lake ya Jabbar, akuitike mshumaa ule ufanye kazi kama ulivyonuia. Tutakwenda hivyo na mubini ya tatu, mubini ya nne, ya tano, ya sita mpaka ya saba. Zikishakamilika zile mubini saba, na mishumaa yote itakuwa imewashwa na majina yote saba tutakuwa tumeyashayasema, tumeyatamka, kila jina likiambatana na mshumaa wake. Baada ya hapo sasa ndiyo tutasoma ile hutuba ya dua yenyewe, na mnyama atakuwepo pale na watu wanuie yule mnyama awe ni fidia ya matatizo walionayo, kwa sababu yule mnyama atachinjwa kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe unanuia iwe ni fidia, na tutafanya sadaka kupitia yule mnyama. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Kuna watu walilipia mishumaa lakini Ijumaa hawakuja kuchukua, Jumamosi hawakuja, nadhani leo Jumapili wamekuja. Sasa kuna watu wapya walilipia, tuliwapa ile mishumaa. Sasa leo mimi nitagawa, kama wale watapelea watangojea Ijumaa. Maana tulisema Ijumaa tunaanza kugawa mishumaa, watu hawakuja. Jumamosi hawakuja. Haiwezekani mtu aje kujiandikisha na mishumaa ipo usimpe. Tuliigawa. Lakini jambo linalonisikitisha mimi, kuna watu walichukua bahasha. Walimwahidi Mungu. Unapochukua bahasha kwa nia unachangia kituo, umemwahidi Allah. Na Mwenyezi Mungu anasema innal ahada kana mas'ula, utaulizwa siku ya Kiyama kile ulichoahidi, mbona hukutekeleza? Maana mpaka jana pesa tuliyoikusanya kupitia bahasha ni 120,000. Na watu walichukua bahasha nyingi. Wapo walichukua za 20,000 20, wengine walichukua za 10,000 10, wengine walichukua za 5,000 5, wengine walichukua za 2,000 2, lakini wengi waliorudisha mimi nimeona ni zile za 2,000 2. Ndio wengi wamerudisha. Kisha zinafuatia za 5,000 5. Wachache sana wamerudisha za 20,000 na 10,000. Sasa hizo bahasha jamani mlizozichukua zilikuwa ni za kwenda kufungia mandazi? Mlimwahidi Allah, nazitaka bahasha zangu zije na kitu, zije na kitu. Kinachofuatia hivi sasa baada ya speech hii ni kuita majina kwa ajili ya watu kupewa mishumaa yao, kisha tutaendelea na program. Wallahu waliyu tawfiqi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.